Mtu mweusi hakutokana na laana wala pia hakutokana na nyani. Jua kwamba mtu mweusi hakutokea kama ajali wala bahati mbaya. Ni kusudi la Mungu kabisa kuwepo kwa mtu mweusi. Watu weusi zamani waliishi kama wafalme wakiitawala dunia hii, na jamii nyingi za watu walitamani nao wangelikuwa weusi au wangelizaliwa weusi. Ilikuwa ni jambo la kujivunia sana enzi hizo, zamani hizo, kuzaliwa mweusi. Nitakuelezea sababu hapo baadaye. Ila leo hii watu wengi weusi wanajidharau, wengi wanajitoa thamani, wanajiweka katika tabaka la mwisho kabisa la wanadamu. Leo wengi wanaichukia rangi ya ngozi zao na wapo wanaozibadilisha kabisa, wakifikiri watakuwa wazuri. Wengi wanaamini kuwa kuwa mweupe ni kukosa mvuto na kuwa mbaya. Hali hii imechangiwa kwa kiasi kikubwa na kuaminishwa kwamba rangi nyeusi ni rangi ya shetani, rangi ya laana. Hata michoro mingi inayoonyesha mfano wa taswira ya shetani huchorwa kwa rangi nyeusi. Rangi nyeusi inatumiwa kuelezea ubaya wa aina zote katika dunia. Hivyo sisi watu wenye rangi ya ngozi hii tumemezwa katika upande ambao hatuwezi kuona utukufu wa rangi ya ngozi zetu. Una roho nyeusi kama nini? Mi mweusi nje tu, ndani mi mzungu. Ah, mzungu wa roho. Hizo na nyingine nyingi ni kauli zinazoonyesha jinsi ambavyo jamii nyingi za watu weusi wamejibagua wao wenyewe na kujishushia thamani. Leo nitakueleza jinsi ambavyo hapo kale watu weusi walivyoishi na kutukuzwa na jamii zote za wanadamu. Na Biblia inaonyesha mwanga wa historia ya mtu mweusi na asili yake. Hii ni sehemu ya pili ya somo hili la mtu mweusi kwa mujibu wa maandiko ya Biblia. Kama hujaiona sehemu ya kwanza, na kushauri tu usiiache ikupite. Kuna mambo mengi mazuri sana pale utaenda kukutana nayo. Hii ni Hazina ya Kanisa na mimi ni mwalimu wako Vincent Mwakisyala. Usiache kusubscribe channel hii ili uendelee kuwa wa kwanza kupata masomo haya. Share kwa watu wengine na Mungu atakubariki. Kama nilivyosema hapo awali kuwa mtu mweusi hakutokea kama ajali wala bahati mbaya, hakutokana na laana wala nyani. Hizo ni hadithi zisizo na ukweli. Sisi watu weusi wote tumetokea kwa Hamu, yule mtoto wa mwisho wa Nuhu. Huyo ndiye baba wa watu weusi wote baada ya ile gharika, ambapo tuliona sehemu iliyopita uzao wake uliichagua Afrika, ila mwanaye mmoja akaamua kuishi Asia. Unaweza ujiulize kwa nini iwe baada ya gharika? Je, kabla ya gharika watu weusi hawakuwepo? Walikuwepo. Ila baada ya gharika unaitwa mwanzo mpya, baada ya ule mwanzo wa kwanza kuishia katika maji. Vizazi vilianza upya kupitia watoto watatu wa Nuhu. Wakati Mungu anamuumba Adamu, aliweka vinasaba au jinsi za watu wa rangi zote ndani yake. Hivyo kupitia Adamu kulikuwa na jamii mbalimbali zenye watu wenye rangi tofauti tofauti. Ila jamii zote hizo ziliishia kipindi cha gharika, wakati Mungu anaiangamiza dunia kwa maji. Dunia enzi hizo ilikuwa ni yenye namba chache tu ya watu, tofauti na dunia ya sasa hivi. Ila namba hiyo ilikuwa na watu wenye rangi tofauti tofauti. Baadaye Mungu akaendeleza vizazi kupitia kwa watoto watatu wa Nuhu, ambapo sisi watu weusi tulitokea kwa yule mtoto wa tatu ambaye anaitwa Ham. Sasa vipi kuhusu Adam? Je, alikuwa na rangi gani? Maandiko yametuficha kuhusu rangi ya ngozi ya Adam. Wapo wanaosema kuwa Adam alikuwa mweusi, wengine wanasema kuwa alikuwa mweupe, na wengine wanasema Adam alikuwa ni Mwarabu. Kila mmoja anavutia upande wake, ila hakuna ushahidi wa kutosha unaoelezea rangi ya ngozi ya Adam Inabaki kuwa ni mitazamo na nadharia tu, lakini haina ushahidi. Katika nadharia zote hizo, ile nadharia ya kwamba Adam alikuwa ni mzungu, hiyo haina mashiko kabisa. Hakuna viashiria vyovyote vinavyomuhusisha Adam na uzungu, ijapokuwa michoro mingi na filamu nyingi zinazomwonyesha Adam zinamwonyesha katika taswira ya uzungu. Hivyo basi nadharia hii ya kuwa Adam ni mzungu ni aina ya hoja ambayo imekosa ushawishi, haina viashiria. Hivyo basi tunabaki kusema kuwa Adam hakuwa mzungu. Nadharia nyingine ni kuwa Adam alikuwa Mwarabu. Nadharia hii Waarabu wanaiamini sana. Sababu hasa inayozalisha hoja hii au nadharia hii ni kwamba bustani ya Eden ilikuwepo katika ardhi ya Iraq ya sasa. Ingawa wapo wanaoamini bustani ya Eden ilikuwa Afrika, ila katika tafiti zenye kuaminika kabisa kihistoria, kiseolojia na kijiografia zinaonyesha kuwa bustani ya Eden ilikuwa Iraq. Na huo kwa asilimia kubwa ndio ukweli. Sasa kutokana na ukweli huo kuwa bustani ya Eden ilikuwa eneo ambalo ni Iraq ya leo na mtu wa kwanza ambaye ndiye Adam aliumbwa hapo, basi ni lazima Adam atakuwa Mwarabu. Na ngozi ya Waarabu haifanani na ngozi ya Wazungu wala na ngozi ya watu weusi, ipo katikati. Ni rahisi kwao kuzalisha uzao wa watu weupe na watu weusi. Hii ni nadharia ya pili kuonyesha rangi ya ngozi ya Adam na kuwa hii anawezekana ikawa ni ya Waarabu. Nadharia ya tatu sasa inatuambia kuwa Adamu alikuwa ni mtu mweusi. Nadharia hii inaaminika kabisa katika jamii yenye watu wenye imani za Kikushi na waabudu asili. Nadharia hii inajenga hoja kwenye ngozi ya mtu mweusi kwamba ngozi ya mtu mweusi ndio ngozi ambayo inatoa asili ya watu wa rangi nyingi kuliko ngozi yoyote. Nitarudia tena, ngozi ya mtu mweusi ndiyo ngozi inayotoa asili ya ngozi zenye rangi nyingi kuliko ngozi yoyote. Mfano, mzungu akioa mzungu mwenzake watazaa mtoto mzungu kama wao, na mwarabu akioa mwarabu mwenzake watazaa mtoto mwarabu kama wao. Ila mtu mweusi akioa mtu mweusi mwenzake anaweza zaa mtoto mweupe, anaweza zaa maji ya kunde, anaweza zaa mtoto mweusi kama yeye. Sasa kutokana na hili basi, nadharia hii inaamini kuwa Adamu alikuwa mweusi akazalisha aina tofauti tofauti za jamii zenye watu wenye rangi tofauti tofauti. Pia inaeleweka kuwa mzungu hawezi kujichubua kuwa mweusi, hata Mwarabu pia, ila Mwafrika anaweza kuibadilisha ngozi ya rangi yake kuwa nyeupe. Hivyo asili ya ngozi nyeusi inabeba rangi nyingi ndani yake. Hivyo huenda mwanadamu wa kwanza alikuwa mweusi. Pia mtu mweusi ndiye mtu ambaye ngozi yake inaweza kustahimili hali zote za hewa. Mtu mweupe hawezi kustahimili sehemu yenye joto na jua kali. Ndio maana Waroma walipoingia Tunisia wakapaita Afrika kwamba ni nchi yenye joto. Ngozi ya mtu mweusi inaweza kuhimili jua kali sana, hata sehemu zenye baridi kali mno. Hivyo mtu mweusi aliyeumbwa na Mungu, hivyo mtu aliyeumbwa na Mungu kwa mujibu wa nadharia hii ni mtu mweusi ili atawale dunia. Dunia haiwezi kutawaliwa na mtu ambaye ngozi yake haistahimili baadhi ya hali fulani za hewa. Ngoja nirudie tena hii, ni kwamba nadharia hii inaamini kuwa mtu mweusi ndiye aliyeumbwa na Mungu ili akaitawale dunia. Sasa dunia itatawaliwaje na mtu ambaye ngozi yake haihimili au haistahimili baadhi ya hali fulani fulani za hewa? Kwa mtu ambaye aliumbwa na Mungu, ngozi yake lazima istahimili hali zote za hewa, ambapo ngozi hiyo ni ngozi ya mtu mweusi.
Na mwisho, nadharia hii inaenda mbali zaidi, inaamini kuwa huenda pia bustani ya Eden ilikuwa Afrika, na jina la bara hili hapo kale halikuwa linaitwa Afrika, ila lilikuwa likiitwa Alkebulan, likiwa na maana ya ardhi ya nyumbani au ardhi mama. Kwa lugha nyepesi wanaweza wakaitafsiri kama Eden, yaani mama wa viumbe wote, na baadaye ikabadilishwa na kuitwa Afrika, ambapo maana yake ni nchi isiyotisha, isiyo na baridi. Kwa uthibitisho huu, inaaminika na watafiti hawa kuwa Adam huenda alikuwa ni mtu mweusi. Ndio maana inawezekana wazungu hawakuupenda ukweli huu na wakashindwa kuukataa. Ikabidi waje na utafiti ambao unaukubali ukweli huu kuwa kweli mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, lakini wakaubadilisha wakauita wa weusi ni nyani, yani wakaweka nyani. Kwa hiyo wanaukubali kweli, yamkini mtu wa kwanza alikuwa mweusi, ila wakauondoa ule ukweli wake wakabaki kuweka nyani. Hivyo inabaki kuwa sifa kuwa mtu wa kwanza alikuwa mweusi, watu wote wanaamini, ila nyani, ili kuchafua sifa hiyo. Huku wao wakiendelea kuonesha katika michoro yao kuwa Adamu alikuwa mweupe. Yaani mtu wa kwanza inaaminika alikuwa mweusi lakini ni nyani, ila katika michoro yao inaonyesha Adamu alikuwa ni mweupe. Yote juu ya yote, nadharia zote zinabaki kuwa nadharia tu, bado hazitoshi kuonesha rangi ya ngozi ya Adamu au rangi ya ngozi ya mtu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alituficha. Kwa nini alituficha? Kwa sababu sisi wote wa rangi zote ni wake yeye. Kwa Mungu hakuna mzungu wala Mwafrika wala Mwarabu. Sisi sote tu sawa mbele za macho yake. Hakuna aliye bora kwa Mungu kutokana na asili ya rangi ya ngozi yake, ila utakatifu. Asili ya Mungu ni utakatifu. Ndio maana Mungu ametuonyesha alimuumba Adamu kwa mfano wa sura yake na kwa mfano wake na sura yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Alichotaka tukione kwa Adamu ni ule utakatifu, wala si rangi ya ngozi yake. Kwa hiyo Mungu alitaka kuonyesha kwamba Adamu ni mtakatifu. Alimuumba mtu mtakatifu. Kwa asili yake ya Adamu ni utakatifu, si rangi. Kwa Mungu alituficha rangi akatuonyesha utakatifu, na hiyo ndio asili ya Mungu. Kukaa kupigania rangi si kusudi la Mungu. Ndio maana sehemu nyingi za maandiko watu hawatambulishwi kwa rangi za ngozi zao, bali asili zao. Rangi si kitu cha kujiona bora kuliko mwingine. Hili ni somo nimeliandaa kwa sababu Waafrika wameidharau rangi yao, kitu ambacho pia si sahihi. Wanajiona wamekosewa, wanatamani wangalikuwa weupe. Hivyo nataka nikuonyeshe kwa mfululizo wa somo hili kuwa watu weusi bado ni wa thamani sana, ingawaje rangi pia si kitu ambacho Mungu anakipa kipaumbele kama utakatifu. Basi kwa leo tutakomea hapa, ila somo hili bado halijaisha, linaendelea, na ndo kwanza bado tupo kwenye utangulizi tu. Mambo mengi mazuri yanakuja. Waalike watu wengi uwezavyo, ili watu wengi waweze kupata mambo kama haya ambayo naamini ni faida yetu kwetu na kwa uzao wetu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mfululizo wa masomo kama haya. Mungu akubariki sana. Wewe unayetaka kutusapoti, unaweza ukatusapoti kwa namba zetu hizo hapo, na Mungu atakubariki. Endelea kutuombea pia. Amen.